Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninayo imani ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari umefuatilia kila jambo ambalo lilikuwa linaendelea kutokea Dodoma, jijini Dodoma, kwenye Jipoze Concert ambayo HARMONIZE alikuwa ameiandaa maalum kwa ajili ya Ibraah. Of course, kwa namna moja ama nyingine ninaweza nikasema kuwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria, lakini pia wasanii karibia wote ambao walikuwa wameshatangazwa na HARMONIZE ya kwamba watakuwa mstari wa mbele kumsapoti Ibraah. Of course, nimeona kwa zaidi ya 100% amepata time ya kuweza kufika eneo la tukio na ameweza pia kumsapoti kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao pia wamekuja kwenye tukio ambao hatukuwaona kwenye list kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini wameweza kujitokeza na kushow love kwa namna moja ama nyingine. Sasa kabla sijakusogezea hii story kwa undani zaidi, nikusisitize kuna video nyingi sana ambazo zitakuja mara baada ya hii video ambayo unaitazama right now, ambazo zinaonyesha matukio yote ambayo HARMONIZE ameweza kuyafanya, lakini pia Ibraah pamoja na Konde Gang in general, ambayo mimi niko tayari kuhakikisha kwamba ninakusogezea hayo matukio. Leo bwana, kwenye moja kati ya mambo ambayo amejitokeza wakati HARMONIZE ana perform kwenye ngoma zake zaidi ya 50, yani alikuwa ana perform ngoma live kama 51 kwa vile ambavyo alikuwa ametangaza, lakini pia amefanikiwa kuweza kutimiza ahadi ambayo alikuwa ameitangaza. Tukio kubwa zaidi ambalo limekuwa ni pasuko ni kitendo cha HARMONIZE kuweza kufunguka ukweli juu ya namna ambavyo WOLPER alimsaliti, tena sio tu alimsaliti, alimsaliti kwa mtu ambaye alikuwa na ukaribu wake, lakini pia alikuwa ni the big boss wake. HARMONIZE akiwa live, kuna video ambayo nimeshakuwekea, lakini bila kuongea chochote kile, naomba nikuinform ya kwamba kuna video mwishoni mwa hii video utaisikiliza mwanzo hadi mwisho ambayo inatoa ufafanuzi namna ambavyo HARMONIZE na WOLPER waliweza kuachana. Kikubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba sababu ya msingi ambayo ilisababisha HARMONIZE kuweza kumwacha WOLPER ni baada ya WOLPER kuweza kuchiti zaidi ya mara moja, lakini pia kuchiti na zaidi ya mwanamume mmoja. Cha kwanza kabisa, HARMONIZE aliweza kumtaja mmoja kati ya wanamitindo maarufu nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Rich Mitindo. Alisema kwamba huyu ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa ana role pamoja na WOLPER, lakini pia kulikuwa kuna mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya, na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni yeye kuweza kujikuta anajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia aliweza kutoa siri nzito ambayo karibia kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kumsikiliza live nadhani alibaki mdomo wazi. Alisema kwamba WOLPER, kama mnakumbuka, kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa anasherehekea birthday ya mtoto wake Tiffah, na kile kipindi ni kipindi ambapo pia aligundua mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea baina yao. Anakuambia kwamba kile kipindi WOLPER alikuwa anatamani kurudiana tena na Diamond Platnumz, na alimtumia pia HARMONIZE ili kuweza kuipata nafasi ya kuweza kurudiana pamoja na Diamond Platnumz. Ametangaza yeye mwenyewe HARMONIZE live kwenye stage akasema kwamba WOLPER alilazimisha pia ukaribu wake yeye pamoja na HARMONIZE ili aweze kupata ukaribu wake yeye pamoja na Diamond. Tunatambua ya kwamba Diamond alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa tayari ameshatoka naye kimapenzi na alikuwa tayari ni kama ex wake. So kitendo cha HARMONIZE kuwa karibu pamoja na WOLPER kiliweza pia kumrudisha yeye kuwa karibu zaidi pia na Diamond Platnumz. So kitendo cha yeye kuwa karibu na Diamond Platnumz kiliweza kumfanya pia aweze kujenga mazoea ambayo yalipelekea yeye kuweza kumtamani kimapenzi na kikasababisha pia yeye kuweza kusababisha pia aingie kwenye hizo tamaa mpaka mahusiano kati yake yeye pamoja na tunamwita of course ni majina yale ambayo amepewa nyumbani kwake, nadhani tunafahamu wote, lakini kubwa zaidi ni kwamba HARMONIZE aliweza kukasirika na ikafikia hatua ya yeye kuweza kuhitaji lile penzi liweze kuvunjika. Mambo yamekuwa ni mengi sana kuliko wakati. Mimi naomba nikusogezee hii exclusive ambayo HARMONIZE ilikuwa kwenye stage akiperform na kuamua kuchimba ukweli halisi juu ya hili jambo.
Dodoma, niwaambieni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana, na yeye akasema ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya.
Hivi mnajua kisa kilichotufanya mpaka tukaachana? Mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe, na nimesamehe kila siku, na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview, anasema mimi nilipata mchati mzungu sana nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono vizuri. Kwani Watanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu leo nizani mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 wa mwezi wa 12. Kijana yenu katika sio zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa ana kama range hivi, akawa anamdrive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kaka yangu tu, ndo ametupokea huko Burundi, ndo anitembeza round. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja alienda China, aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikawa sura nzuri hivi, anaitwa Rich Mitindo. Nilikuwa namtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akaniambia huyu ni mdogo wangu tu, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15. Alipofika Serena akanikuta niko pale surprise, nikamwambia birthday, kikweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Napiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye, anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto, mtu ambaye anajituma, anajikunja kidogo nacho nampa riziki, ilimuumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Niamua kukaa kimya, lakini the more anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamea, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza Tulikuwa na party nyumbani kwa kaka yangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na wenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize, nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live, ikabidi anywe pombe ndio aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kikweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kikweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano, lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto, kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samahani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu, na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya. Mjini kipenzi, sira ni shilingi bebi, wazuri ni wengi ila uongo mwingi bebi, wakishavyona vya ndani ndo maana ukichelewa dukani mieka moyo kananidundaga, nawaza asije mangi jirani akakuonga kilo ya unga. Oh, oh. Mbaya zaidi sina kazi nakosa sentano kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche jambe, tumeambiwa shida mara ndo chanzo paka wengi watange. Niweke wazi ni kipi kinafanya unipe, tell me baby love, oh basi niambie unanipenda ingali sina, oh basi niambie, tell me baby love, usijenipenda kaniumiza roho. Siku magari ya Kongo, mapesa mara nyumba Mbezi, usinichanganye na ubongo nidate kisama penzi, sijakuwekea ndumba, umenipendea rumba, vipi nikija kudunda? Oh, oh. Usije mgezea punda ukaniachia ngunga, wanakumezea chunga. Oh, oh.
Mbaya zaidi sina kazi, nakosa sentano kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche? Tumeambiwa shida maradhi ndo chanzo mpaka wewe niweke wazi, ni kipi kinafanya unikae? Tell me baby, oh, basi niambie, unanipenda ingali sina do. Oh, basi niambie, tell me baby love, usijeni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.